Mheshimiwa John, Profesa J and John Haule na wabunge waheshimiwa wengi wamesema serikali inawapuuza wadau wa masuala ya ubunifu hasa baada ya kuwatumia kwenye chaguzi mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali haijawahi kuwapuuza wasanii nchini, na kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, kwa kweli tumechukua hatua mbalimbali ya kuwajengea weledi, kuwatambulisha na kuwakutanisha na wadau wa maendeleo. Nitoe wito tu kwa baadhi ya vyama vya siasa ambavyo kwa kweli wanasiasa wao wanawachochea wa vijana kuimba nyimbo za kisiasa. Hii ni entertainment industry, na mimi naomba vijana wangu wanisikilize. Nimewaambia wanipe mfano wa mwanamuziki yeyote duniani successful aliyefanikiwa, ambaye amefanikiwa kwa kutokana na viongozi. Mimi nimewaambia hivyo. Mimi nimeenda Nigeria, P Square, wasikilize wakina Tiwa Savage, wasikilize wakina Davido, wasikilize wakina Don Jazzy, vijana ambao wengine wamenunua mpaka ndege, very successful. Lakini nimewaambia, hebu niambie, umewahi kusikia kusema "Oh, Mr. President you are wrong"? Wewe imba nyimbo ambazo zinaweza zikakuletea mafanikio mwenyewe. Kama unataka siasa, nenda kagombee udiwani huko, kagombee nafasi yoyote huko. Hii ni entertainment industry, sio political industry. Na wengi wamenielewa. Angalia Afrika Mashariki, wakina Chameleone. Kuna wimbo wote Chameleone anaongelea serikali ya Uganda? Nani successful musician hapa anafanya hivyo? Namfahamu mmoja tu alijitia mwanasiasa Fela Ransome Kuti, lakini aliishia pabaya sana. Leo tuna vijana wanang'ara hapa, kina Diamond, wakina Ali Kiba. Sikiza nyimbo zao, hakuna hata mmoja unaongea mambo ya kipuuzi, sijui anajifanya mwanasiasa. Utakuwa mwanasiasa wewe? Mimi naomba kazaneni kuboresha vipaji vyenu, na let me tell you vijana wangu, the sky is the limit. Na mimi nimewahakikishia nitawasaidia kwa kila hali mweze kufika anga ya juu kabisa.